Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Sheikh Muhammad Hashim kutokea mkoani Arusha. Leo hii tunaungana na Waislamu wenzetu wote mkoani Arusha kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tupo madhehebu mbalimbali tunashirikiana kwa pamoja katika kuadhimisha siku hii ya furaha. Na imezoeleka na yalienezwa maneno mengi ya kwamba sisi wafuasi wa Ahlul Bait huwa tunamlilia sana Imam Hussein, tunamuomboleza sana Imam Hussein, lakini tunamsahau Mtume. Hivyo maulidi hii ya leo inatudhihirishia kwamba sisi inapofika kipindi cha maombolezo na msiba huwa tunaomboleza na kumuhuzunika mjukuu wa Mtume Imam Hussein, lakini pia inapofika kipindi cha kuzaliwa kwa Bwana Mtume huwa tunafurahi, tunasherehekea pamoja na Waislamu wenzetu madhehebu mbalimbali katika mkoa huu wa Arusha, na kwa bahati nzuri tunashirikiana vizuri sana ndani ya mkoa wa Arusha nzuri na watu, na yote haya yametokea kipindi cha ujana wake. Lakini pia kiuchumi, namna alivyo mkweli, alipotahiniwa na Sayyida Khadija ambaye baadaye alikuja kumwoa, akamkabidhi mtaji kwa ajili ya kuuzungusha kibiashara na arudi na faida. Bwana Mtume alifanya biashara vizuri na alirudi na faida nyingi kiasi kwamba alishangaza kila mtu, na Sayyida Khadija alishangaa sana kwamba ni kijana gani anakuwa mwaminifu kwa kiasi hiki na kukabidhiwa mali na akaweza kuirudisha na faida kemkem. Hivyo Mtume anatufundisha sisi vijana ya kwamba ili tuwe wazuri, tuwe bora, lazima tuishi na watu vizuri, tujichanganye na watu vizuri, umuhimu wetu utaonekana. Na pia tuwe wa kweli katika mambo yetu ambayo tunayafanya kila siku katika kutafuta riziki, katika kazi zetu, kwa sababu ukweli ndio ulimfanya Bwana Mtume akaweza kuunganika na bibi yetu, mama yetu Sayyida Khadija, wakaweza kuwa kitu kimoja. Na yote hayo ni kutokana na kwamba Mtume aliutumia vizuri ujana wake.